Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza kwa habari ya Injili. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 16, nataka nikuoneshe nguvu ya Injili, na nilizungumza kwamba tubuni na kuiamini Injili. Kwenye Injili kuna kitu gani? Tukazungumza kwamba ndani ya Injili, Injili kwanza ni habari njema, na habari njema ipi ambayo Injili imebeba? Ni uzima wa milele. Ukisoma Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo Injili inaleta kitu kimoja kikubwa sana, inaleta wokovu, na huo wokovu ndani yake pia ndiyo kuliko na uzima wa milele. Kwa anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Manake Injili inahitaji kuaminiwa. Ndio maana anasema tubuni na kuiamini Injili. Kwa sababu gani? Injili ni uweza wa Mungu mwenyewe, lakini pia ni uwezo wa Mungu ambao unaleta wokovu. Manake tunapopokea wokovu, tunapoongoja wokovu, elewa kabisa ni uweza wa Mungu. Kwa Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Kwa the moment mtu anapoiamini Injili, kuna changes ambazo zinaweza zikatokea kwenye maisha yake automatic. Ndio maana tupo kwenye zama ambazo hatuhitaji ushawishi sana kumshawishi mtu kuiamini Injili, au hatuhitaji ushawishi sana kumfanya mtu aache dhambi. Ni kwa sababu uweza, akiamini Injili, maana yake ni ameamini uweza wa Mungu ambao unaleta wokovu automatic. Lazima imletee wokovu katika kumtoa kwenye vifungo tofauti tofauti. Kwa kama Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu, kwa tunahitaji mtu ambaye yuko tayari kuiamini Injili, Injili ambayo ndani yake ina uwezo wa Mungu, na huo uwezo wa Mungu unaleta wokovu. Kwa kinachombadilisha mtu sio ushawishi wa maneno yetu, kinachomshawishi mtu sio vitisho. Kuna watu ambao wanatishiwa kwa ajili ya kuokoka. Kuna mtu anatishiwa, anatukanwa ili aokoke. Kwa kinachomfanya mtu aokoke, anaweza akaokoka lakini hakuna badiliko lolote kwenye maisha yake, ni kwa sababu aliokoka kwa kutishiwa. Biblia inasema kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa mtu anapoiamini Injili ya Yesu Kristo, kumbuka kitendo cha yeye kuiamini Injili, wokovu na kumeingia. Na wokovu ukishaingia unambadilisha mtu husika. Kwa kinachombadilisha mtu, moja, ameiamini Injili; pili, ameuamini na ameupokea ule uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu ndio unaoleta wokovu. Kwa kinachobadilisha maisha yetu, kinachobadilisha maisha yetu ni uwezo wa Mungu ambao unatoka kwenye Injili. Biblia inasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Kwa Injili ambayo inahubiriwa, ambayo ndani yake ni habari njema, imeleta wokovu wa maisha, imeleta wokovu wa mtu, imeleta wokovu wa jamii. Kuna watu ambao hakuna mtu ambaye alishawahi kuwafikiria kwamba wataweza kubadilika kwenye dunia hii. Kuna watu ambao hakuna mtu ambaye alishawahi kuwaza kwamba watatembea katika direction hii, lakini walipoiamini Injili ambayo ndani yake na uwezo wa Mungu, ilileta wokovu kwao, ilileta mabadiliko kwao, ilileta ukombozi kwao. Ndio maana anasema kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo Injili haimbagui mtu. Injili ambayo ni uwezo wa Mungu haijachagua mtu wa kabila fulani. Ndio maana anasema alimnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa, wa kila lugha. Yenyewe Injili haibagui mtu yoyote ambaye ataiamini, yoyote ambaye ataiamini hiyo Injili anakuwa responsible na kuingia katika nafasi ya hiyo Injili. Kwa Biblia inasema tubuni na kuiamini Injili, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo toba ambayo unayo, manake badiliko lako, mitazamo yako tofauti kuhusu Injili, kwa sababu watu tunaishi kwenye dunia ambayo kila mtu ana mitazamo yake kuhusu Injili. Kuna watu ambao wakiona Ukristo, wakiona dini ya Ukristo, wanaona ni dini fulani ya kihuni, dini fulani ya kitapeli, dini fulani ya uongo. Ndio maana anasema tubuni na kuiamini Injili. Manake watu walikuwa na mitazamo mingi kuhusu Injili. Kwa hiyo ukishafuta yale mawazo, iamini Injili.
Kwa injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Amen.